Tunawakaribisha sana makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo kuna ujumbe mzito ambao utatolewa na chama taifa kupitia kwa msemaji mkuu wa chama ambaye ni mwenyekiti wa chama taifa, akiwa ameambatana na viongozi wakuu wa chama ambao kwa sababu ya muda naomba tuelekee moja kwa moja kwenye kazi. Itifaki zote zimezingatiwa, na naomba kwa heshima na taadhima niweze kumkaribisha mwenyekiti wa chama taifa mbele ya mimbari hii, mbele ya podium hii, aweze kuzungumza juu ya harakati za UKUTA na maamuzi ambayo yamefanywa na chama. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Ndugu wanahabari, habari za mchana. Habari za mchana. Kama alivyozungumza naibu katibu mkuu Tanzania Bara Mheshimiwa John George Mnyika, hapa nawasilisha maamuzi muhimu ya kamati kuu, maamuzi ambayo tunawaomba ninyi kama wanahabari muyafikishe kwa Watanzania wote. Mtakumbuka kwamba tarehe 27 Julai mwaka huu Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ilitangaza azimio la kuanzisha harakati tulizojipa jina la UKUTA. Pamoja na mengine, azimio hili lilipitishwa kufuatia tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kupiga marufuku mikutano yote ya vyama vya siasa katika nchi yetu hadi mwaka 2020. Na kama mtakavyokumbuka, kamati kuu yetu iliteua siku ya Septemba mosi, yaani kesho, kuwa siku rasmi ya kuadhimisha harakati, kuanzisha na kuendeleza harakati za UKUTA. Kwa hiyo Septemba 1 tulitangaza kama siku maalum ya UKUTA. Kufuatia azimio hili la kamati kuu, yako mambo mengi sana yametokea. Mengi ya mambo haya ni ya ajabu na ya kusikitisha sana. Tumeendelea kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyekula kiapo cha kuilinda, kuihifadhi na kuitetea katiba yetu na sheria zake, akiendelea kuikanyaga katiba hiyo hadharani na kutishia kwamba mtu yeyote atakayefanya mikutano au maandamano ya amani atakiona cha mtema kuni, kwa kumnukuu Rais. Tumeshuhudia jeshi la polisi ambalo lina wajibu wa kisheria wa kutoa ulinzi na msaada ili kuwezesha mikutano kufanyika kwa amani na utulivu, likizunguka mitaani, mijini na vijijini na kutembeza barabarani magari ya deraya na silaha nyingine nzito na za kivita kwa lengo la kuwatisha wananchi wanaopanga kutekeleza kile ambacho katiba na sheria za Tanzania zinawaruhusu kufanya, yaani mikutano ya hadhara, maandamano na mambo yote ya kisiasa yaliyo ya amani. Tumeona kwa mshangao mkubwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JW Likitoa tamko la vikosi vyake vyote nchi nzima kufanya usafi siku ya Septemba mosi, ikiwa ni siku wakati jeshi hilo lilikushafanya na kuadhimisha rasmi siku ya Mashujaa tarehe 25 Julai mwaka huu. Na tangu alfajiri ya leo hadi muda huu Jeshi la Wananchi limeendelea kurusha ndege za kivita katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya majeshi yetu, jambo ambalo tuna imani kabisa ni mwendelezo ule ule wa vitisho kwa umma. Ndugu wanahabari, wote tu mashahidi wa jinsi ambavyo viongozi wa ngazi zote za Chadema na wanachama wa kawaida wamekamatwa, kuteswa na kufunguliwa mashtaka ya uonevu kwa sababu tu ya kutetea au kutekeleza haki na uhuru wao kwa mujibu wa katiba yetu. Aidha, tumeona matukio mabaya ya kihalifu ya kweli ama ya kutengenezwa yakihusishwa kwa makusudi na UKUTA ili kutengeneza mazingira ya kiusalama ya kuhalalisha ukiukwaji wa katiba na sheria zetu na vitendo vya kutesa Watanzania na kukiuka haki zao za binadamu. Vile vile, kila mmoja wetu ameona si tu mikutano ya hadhara na maandamano ya amani ambayo imewekewa utaratibu wa kisheria, bali pia mikutano ya ndani ya vyama vya siasa ambayo haijawekewa utaratibu wowote wa kisheria au katazo la njia yoyote kisheria, ikikatazwa na jeshi la polisi. Mahali pengi katika nchi yetu mikutano ya Chadema ya aina hiyo imevamiwa na kuvunjwa na jeshi la polisi na viongozi na wanachama wetu kukamatwa ama kupigwa ama kuumizwa vibaya. Ni juzi tu kikao cha pamoja cha kamati kuu yetu na wabunge wetu wa chama, mamea wa chama na wenye viti wa halmashauri wote kutokanao na chama chetu kimevamiwa na polisi na viongozi wa ngazi ya juu wa chama, ikiwemo mimi mwenyewe mwenyekiti, katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa John Mnyika na wajumbe wenzetu wa kamati kuu akiwemo Mheshimiwa Edward Lowassa aliyekuwa mgombea wetu wa urais, pamoja na Profesa Mwesiga Baregu ambaye vile vile ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, kukamatwa na kuhojiwa na polisi kwa masaa 5. Na hivyo tunavyozungumza, ndugu waandishi wa habari, mwenzenu ambaye vile vile ni mwandishi wa habari ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama chetu ndugu Salum Mwalimu anaendelea kushikiliwa na polisi katika mji wa Bariadi kwa mashtaka ya uchochezi. Ni siku ya 5 leo Mheshimiwa Salum yuko ndani, na leo alikuwa tena atokee mahakamani, lakini taarifa za awali za asubuhi ya leo zinasema polisi wamesema hawawezi kumleta mahakamani leo kwa sababu wako bize wanashughulika na vijana wa Chama cha Mapinduzi kuzuia maandamano yao yaliyopangwa siku ya leo.
Ina nini? Wafanyaje kazi hivyo?
Kwa maana hiyo, ndugu Salim hatafikishwa mahakamani kupewa haki yake ya dhamana. Tunasema yote haya ni uvunjifu mkubwa wa sheria za nchi, uonevu mkubwa kwa watendaji na watekelezaji wa jukumu la kisiasa ambalo ndio jukumu linalosimamia utawala bora katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, sio tu kwamba uhai wa mfumo wetu wa siasa ya vyama vingi uko hatarini, uhuru wa vyombo vya habari vile vile katika kipindi hiki umeshambuliwa sana. Ndani ya mwezi huu pekee gazeti la Mseto limefungiwa na vituo vya redio vya Radio 5 pamoja na Magic FM ya Dar es Salaam navyo vimefungiwa na kwa kutangaza habari zinazohusu UKUTA. Aidha, tuna taarifa kwamba vyombo vya usalama sasa vinaingilia hata katika newsroom zetu kuelekeza magazeti yaandike vichwa gani vya habari, na hata baadhi Ya vituo vya kuchapisha magazeti vinaelekezwa kutokuchapisha magazeti yaliyotoka kwenye kampuni mbalimbali kama nayo yanazungumzia swala la UKUTA. Ndugu wanahabari, yaliyofanywa na Rais Magufuli mwenyewe na jeshi la polisi yamefanywa pia na viongozi wa serikali wa ngazi za chini ya rais kama vile mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hawa nao wametoa matamko ya kupiga marufuku mikutano ya hadhara na kutoa amri za kuwakamata viongozi na wanachama wetu watakaofanya mikutano hiyo. Taasisi za nchi yetu ambazo zina wajibu wa kulinda haki za vyama vya siasa na haki za binadamu kwa ujumla zimejionyesha waziwazi kutokuwa na uhuru unaohitajika katika utekelezaji wa majukumu yao ya kisheria na kikatiba. Msajili wa vyama vya siasa ambaye hujiita mlezi wa vyama vya siasa, ambaye kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ana wajibu wa kusimamia utekelezaji wa sheria hiyo, ameshindwa kabisa kulinda na kutetea haki za vyama vya siasa za kufanya mikutano ya hadhara na maandamano ya amani nchini. Badala yake, msajili Francis Mutungi Judge amejidhihirisha kuwa adui mkubwa wa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu kwa kuunga mkono matamko batili ya kupiga marufuku mikutano ya hadhara na maandamano ya amani, akijionyesha wazi wazi kabisa kwamba amechagua upande wa kuegemea bila kuangalia anasimamia sheria kama msajili ambaye vile vile ni msomi mwanasheria. Kwa kifupi, ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi, katika kipindi cha takribani mwezi mmoja tangu kutangazwa kwa UKUTA, tumeshuhudia Tanzania yetu ikiserereka kwa kasi kwenye mteremko mkali wa utawala wa kidikteta. Ndugu wanahabari, katika mazingira haya taifa letu limeingia katika taharuki kubwa. Watanzania wa kila rika na wa kila kundi la kijamii wameingiwa na hofu kubwa ya nchi yetu kuingia katika machafuko ya kisiasa na umwagaji damu mkubwa endapo siku ya Septemba mosi, yaani kesho, tutatekeleza azimio letu la kufanya mikutano ya hadhara na maandamano ya amani nchi nzima, na majeshi ya ulinzi na usalama yakatekeleza azma yao ya kutumia mabavu ya kijeshi kuzuia na kuzima mikutano na maandamano yetu ya amani, ikiwemo kujeruhi viongozi, wanachama, wapenzi na wananchi kwa ujumla. Kwa sababu ya taharuki hii na ombwe kubwa la uongozi wa kisiasa lililojitokeza tangu tutangaze UKUTA, viongozi wakuu wa kidini wa madhehebu mbalimbali ya dini zote kubwa hapa nchini, yaani mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, mkuu wa kanisa la Kianglikana Tanzania, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katibu mkuu wa Baraza la Kikristo Tanzania CCT, yaani Christian Council of Tanzania, mkuu wa kanisa la Anglican, kanisa la African Inland Church Tanzania, katibu mkuu wa Baraza la Makanisa Kipentekoste Tanzania, mkuu wa makanisa Kipentekoste ya Kikarismatiki, mufti mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na mufti mkuu wa Zanzibar wametuomba na kutusihi katika vikao mbalimbali tulivyofanya pamoja nao tuwape muda wa wiki 2 au 3 ili waweze kufanya jitihada za kuonana na Rais Magufuli kwa lengo la kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro huu wa kisiasa ili kuliepusha taifa letu na machafuko ya kisiasa na umwagaji damu utakaosababishwa na matumizi ya nguvu za kijeshi yanayotishiwa na Rais Magufuli na majeshi yetu ya ulinzi na usalama. Aidha, sio viongozi wa kidini tu ambao wametuomba kuahirisha UKUTA kwa muda. Viongozi wa taasisi za kiraia kama vile Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Legal and Human Rights Center, Taasisi ya Mwalimu Nyerere, yani Mwalimu Nyerere Foundation, Jukwaa la Wahariri na Jukwaa la Katiba, nao wametusihi tuahirishe UKUTA kwa muda ili tutoe fursa kwa jitihada za mazungumzo na majadiliano kufanyika. Sisi Chadema tunatambua na kujali haki zetu za kisiasa kama zilivyofafanuliwa katika katiba na sheria za nchi yetu. Hata hivyo, tunajali na kuheshimu kwa kiasi kikubwa zaidi Haki ya Watanzania ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yao kama ilivyotamkwa na ibara ya 14 ya Katiba. Tunatambua mchango mkubwa ambao umetolewa na dini zote hapa nchini katika kutunza utulivu uliopo Tanzania na katika ustawi wa kijamii wa Watanzania. Tunaelewa rai ya viongozi wetu wa kiroho juu ya umuhimu wa kutafuta suluhu ya mgogoro huu wa kisiasa kwa mazungumzo na majadiliano. Tofauti na wengine ambao wamekataa hata kuwaona viongozi hawa wetu wakuu wa kidini, sisi tunawaheshimu viongozi wetu wa kidini. Tumekutana nao na sio mara moja, tumekutana nao mara kadhaa. Tumesikiliza na kutafakari wito wao wa kuahirisha UKUTA kwa wiki 2 au 3 ili wapate fursa ya kuzungumza na Rais Magufuli na serikali yake. Huu ni wito wa busara na wenye kulijali taifa letu na wajibu wake. Sio wito unaopaswa kupingwa kwa sababu nyepesi nyepesi. Tofauti na wengine, sisi wa Chadema hatuwezi kuwakaidi viongozi wetu wa kidini katika wito wao huu wa busara. Kwa sababu hizi zote, tunaomba na kuwatangazia viongozi wetu wa ngazi zote wa Chadema pamoja na wanachama, waheshimiwa wabunge wakiwemo, waheshimiwa madiwani, wafuasi na mashabiki wetu na Watanzania wote popote walipo, kwamba tunaahirisha kwa mwezi mmoja mikutano na maandamano ya amani yaliyopangwa kufanyika nchi nzima kuanzia kesho Septemba mosi, ili kutoa nafasi kwa viongozi wetu wa kiroho kutafuta suluhu ya jambo hili kwa kukutana na rais na serikali yake. Endapo jitihada za viongozi wetu wa kidini hazitazaa matunda katika kipindi hicho, mikutano na maandamano haya ya amani sasa yatafanyika kuanzia Oktoba mosi ya mwaka huu. Tunaomba viongozi na wanachama wetu nchi nzima waendelee na maandalizi mbalimbali kwa ajili ya UKUTA katika maeneo yao. Aidha, tunarudia wito wetu kwa vyama vingine vya siasa, taasisi na mashirika ya kiraia yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za kitaaluma za aina mbalimbali, vyombo vya habari na Watanzania katika ujumla wao kujiunga na UKUTA na kutetea katiba yetu na haki za binadamu. Tunasisitiza tena, hakuna atakayepona endapo Rais Magufuli atafanikiwa kuangamiza mfumo wa vyama vingi vya siasa katika nchi yetu kama alivyodhamiria. Hakuna atakayekuwa salama endapo Rais Magufuli ataruhusiwa kukanyaga katiba yetu, kupuuza sheria za nchi yetu na kukiuka haki za binadamu kama anavyotaka. Kama inavyotamka katiba yetu, kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. UKUTA ni sehemu ya hatua hizo za kisheria za kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria zetu. Tujenge UKUTA ili tuokoe nchi zetu. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusoma tamko hili rasmi la kamati kuu, naomba nisisitize mambo yafuatayo. La kwanza, jambo la UKUTA kuanzia siku ya kwanza tulisema sio ajenda ya Chadema pekee, ila Wachadema walikuwa waanzilishi wa ajenda hii, na tulitoa rai kwa makundi mengi ya vyama vya siasa, taasisi nyingine mbalimbali zisizo za kiserikali, vikundi vingine mbalimbali vya kitaaluma, mkiwemo waandishi wa habari, kwamba tuungane katika UKUTA. Kipindi hiki tumefanya mashauriano na watu wengi, wengine hatukuwataja mahali hapa. Wengi wao kwa ujumla wao wameiona mantiki tunayoijenga ya kuwepo kwa UKUTA. Wanaliona tatizo la msingi linalosababishwa na kauli za rais na viongozi waandamizi wa serikali. Wanakiona kiburi cha rais. Wanaona kiburi, au kwa lugha nyepesi ya Kiingereza niseme wanaiona arrogance ya watawala. Yanaona maandalizi ya majeshi yetu kupambana na sisi raia. Hawaoni kuna sababu ya kukaa na kuzungumza mema ya nchi hii ikiwemo amani. Wanahubiri amani, lakini matendo yao, kauli zao zinaashiria kutokuitaka amani. Mtakumbuka zimejitokeza taasisi mbalimbali kutafuta watu hawa wakae wazungumze. Serikali haijaona umuhimu, Chama cha Mapinduzi hakijaona umuhimu. Wao umuhimu pekee wanaouona ni kuandaa majeshi na maelekezo ya kijeshi kutesa na kuumiza viongozi, kutesa na kuumiza wanachama, kutesa na kuumiza wale wote wenye mawazo tofauti na wao. Katika hili na katika mazingira hayo, hao wadau wengine wote ambao tuliwaomba waungane na Chadema kuuzungumza ukuta, sio kwa faida ya Mbowe wala sio kwa faida ya Lowassa, watoto wao na Watanzania wote kwa ujumla. Sasa wadau hawa ambao tuliwaomba waungane na sisi katika fikra na mawazo haya, wametushauri sana, wametusihi mno kwamba wanakubaliana na msimamo wetu, lakini wanaamini wanahitaji watu wengine muda zaidi kabla hatujafikia hiyo hatua ya mwisho. Ndugu zangu waandishi wa habari, ni nani miongoni mwenu aliye muumini wa Mungu, awe Muislamu awe Mkristo, ambaye atafuatwa na viongozi wakuu wa madhehebu yote ya dini katika nchi hii wakitusihi kwamba tusiache, lakini tuahirishe, ili tuhakikishe kweli siku tutakapoamua sasa inakwenda kuwa hivyo, mbinu zote, kila aina ya juhudi imefanyika na viongozi wamekaidi beyond reasonable doubt. Tumepata wakati mgumu mno kufikia uamuzi huu. Tunajua namna wanachama wetu katika maeneo mbalimbali ya taifa watasikitika na kusononeka kwa sababu walikuwa tayari, lakini uongozi ni dhamana. Sio kila wakati viongozi tutafanya yale yanayowapendeza wanachama wetu wote. Kuna wakati kama viongozi ni lazima tuonyeshe njia, hata kwa mambo ambayo yatawakwaza watu wetu, kama tunaamini yana nia njema kwa chama, yana nia njema kwa taifa, yana nia njema kwa vizazi vya kesho na kesho kutwa. Nimesema tumezungumza na viongozi wa dini, sio kwenye kikao kimoja, kwenye vikao kadhaa. Na viongozi wa dini awali walikuja kwetu na ajenda moja, kuomba wabunge wa UKAWA warejee bunge, na wakafanya kikao na viongozi wa vyama vyote vyenye wabunge. Kama kawaida, CCM wakakaidi, wakakataa kutokea kwenye kikao. Kwa vyama vya CUF, NCCR, ACT na Chadema tukafanya vikao nao na matamko yameshatolewa, lakini kwa kurudia niseme kamati kuu ya Chadema imepokea kwa heshima sana wito wa viongozi wa dini kwamba wabunge wetu warudi bungeni. Wao watajipa jukumu la kuzungumza na viongozi wowote wanaohusika ndani ya bunge na nje ya bunge kuhusu malalamiko yetu, lakini wametusihi kwamba malalamiko yetu yazungumzwe wakati tukiwa ndani ya bunge na Sisi kama kamati kuu ya chama jambo hilo tumeliridhia, lakini pamoja na yote, uamuzi wa kutoka bungeni haukuwa uamuzi wa Chadema pekee, ulikuwa uamuzi wa bunge wote wa Ukawa. Wote tunafahamu kipindi hiki wenzetu wa chama cha wananchi CUF walikuwa kwenye mchakato wao wa uchaguzi.